Movie yetu inaanza hapa. Kuna msichana ambaye anaitwa KAYLA. Hiyo siku alikuwa ameshika glasi ya maji, alikuwa anampelekea mama yake aende kunywa. Mama yake alikuwa ni mgonjwa sana, alikuwa kila muda analala. Familia hiyo ilikuwa ni ya kimaskini sana. Hasa baada ya kumpa mama yake maji, mama yake akamwambia mwanae kuwa nitajitahidi sana mwanangu nipate kupata kazi ili mradi nikuendelezee na masomo yake. Inaonekana mtoto wake ameacha kusoma kwa sababu ya kutokuwa na kazi mama yake. Hasa siku chache baadaye mama yake ambaye anaenda kwa jina anaitwa Agnes alienda kutafuta kazi katika nyumba fulani ya kishua. Huyo mama alienda kuomba kazi ambaye anaitwa Juliana. Juliana alikuwa na mtoto wa kike ambaye anaitwa Janet. Baada ya kufika pale basi akamuomba kazi, Juliana akakubali. Baada ya kukubali akamwombea na mtoto wake kuwa naye ana mtoto wa kike na itabidi aje naye kufanya kazi. Basi Juliana alikubali. Basi bibi Agnes akaamua kurudi na kumwambia mtoto wake kuwa amepata kazi. Basi kesho yake itabidi wakusanye mizigo yao yote na kufika katika nyumba ya kina Juliana ili mradi kwenda na kazi yao, kwa sababu atakuwa anaishi hapo hapo. Haya pale wakafika hadi katika nyumba ya kina Juliana, akamtambulisha kuwa huyu ni mwanae ambaye anaitwa KAYLA. Basi Juliana alikubali na akawaelekeza chumba cha kwenda kuishi. Hasa baada ya siku chache baadaye mtoto wake Juliana alikuwa anarudi ambaye anaenda kwa jina la Janet. Pale pale KAYLA akaona isiwe shida, bora nikampokee. Ile kwenda kumpokea Janet alikuwa amekasirika sana, akamkataa kata na kata, akamwambia he, mtoto kwa mama yangu kidogo nikakwambie. Basi akaenda hadi kwa mama yake. Janet alikuwa anakasirika sana, kumwanza kumwambia mama yake kuwa inatabidi siku nyingine asifanye maamuzi kama yale bila kumshirikisha, lakini mama yake alimtoa shaka kuwa hawa wote mimi na niko siwezi nikafanya chochote kile. Basi maisha yakaendelea pale. Janet alikuwa na dharau sana, yani mama yake na Juliana alikuwa anampelekea chakula, lakini Janet alikuwa anaonyesha kuikataa kabisa, alikuwa na dharau kabisa. Kitendo kile KAYLA kilikuwa kinamuumiza kabisa, lakini KAYLA alikuwa hana cha kufanya. Basi siku chache baadaye kuna mwamba alikuwa anaitwa Hilary. Hilary huyo alikuwa na wazazi wake ambao alikuwa anaitwa Edward na Dorcas, lakini wazazi wake wawili hao walikuwa wanagombana sana. Kwa kosa walikuwa wanagombania ni kuwa walikuwa wanataka baba mtu alikuwa anataka apate mke mwingine ili baadaye apate kumzalia watoto, lakini mama mtu alikuwa anakataa. Basi huyo mwamba Hilary alikuwa anafanya kazi kila siku ya kuwabembeleza tu waache mitafaruku yao, kwa sababu wote wana mitafaruku. Siku chache baadaye Janet alikuwa anarudi kwenda chuoni, lakini kabla ya kurudi akamwambia mama yake ya kuwa kuna kijana anampenda ambaye anaitwa Hilary, hivyo basi inatabidi amfanye kila jukumu la kumpata. Basi mama yake akamwambia ya kuwa hivi kama unampenda kweli basi utampata. Baada ya kwenda chuo Janet akawa anamfuata Hilary, lakini Hilary alikuwa anamkataa kabisa, yani alikuwa anamkataa kabisa, yani hataki kuongozana naye. Baada ya kumweleza sana Hilary akamwambia kuwa wewe ni rafiki yangu na utabaki kuwa rafiki yangu, sitoweza kuwa na mahusiano na wewe. Basi anarudi Hilary, wakati anarudi akamwona kuna msichana ambaye anaitwa KAYLA, yule ambaye alikuwa anaishi katika nyumba ya kina Janet. Ile kumsimamisha KAYLA alikataa kabisa na kuondoka. Basi mwamba Hilary alishangaa sana kuwa ni wasichana wachache sana ambao kataa. Basi baada ya kurudi sana mwamba Hilary akamuona mama yake kuwa amekaa amekasirika sana, ndipo akamuuliza akamwambia, kwani hujui babako alichokifanya? Basi akaenda kuongea na baba yake pale. Baba yake alimwambia ya kuwa mimi siwezi nikasitisha maamuzi yangu kwa sababu nishasema kuwa mimi nitaoa mke wa pili. Kwa hiyo basi, na akamuibia tu siri kuwa yeye ana mke tayari kashampa mimba, kwa hiyo ndio maana itabidi aoe mke wa pili. Basi mwamba Hilary akamuelewa pale baba yake. Sasa huku upande wa KAYLA akamwambia mama yake kuwa kuna kijana amekutana naye lakini amemkimbia. Basi mama yake akabaki kumsikiliza tu. Sasa siku chache bwana baadaye, hiyo siku nyingine ilikopo KAYLA anatoka tena gengeni, ndipo akakutana tena na mwamba yule yule, akaamua kufuatilia hadi nyumbani kwake. Ile baada ya kufika tu Hilary akaamua aingie mule mule nyumbani kwake. Basi akakutana na mamake na Janet, akaanza kuongea naye pale kuwa na binti wa kike ambaye alikuwa ameingia katika nyumba hii. Basi mamake Janet akamwambia mimi naye ndio, lakini yupo chuoni, hakujua kama ndio KAYLA. Pale pale sasa wakati Hilary anatoka akakutana naye pale na kuanza kuongea naye, mimi nakuomba tu nipate muda sana wa nini na wewe, lakini pale KAYLA alikuwa anamkataa sana. Pale pale mwisho wa siku KAYLA akaamua kuondoka. Basi Hilary akasema kuwa nitampata tu huyu kijana. Haya pale sasa Hilary akaendelea na mambo yake na KAYLA vile vile akaendelea na mambo yake. Sasa bwana, siku hizo chuo bwana kupo watu kupo wanarudi pale, ile katika kurudi sasa bibi Janet alikosa usafiri pale, ndipo akaamua kumfuata mwamba Hilary na kumwomba lift kuwa msindikize hadi kwao, kwa sababu wao alikopo amepata dharura kidogo. Basi mwamba Hilary bila kujali akamsindikiza. Ile kufika kwao akashangaa kuwa hii ni nyumba ambayo alikuwa anaenda kila wakati. Akamwambia ya kuwa katika nyumba hii kuna msichana ambaye anaishi. Akamuuliza, je, ni KAYLA? Mimi simjui jina lake, lakini nahisi ndo atakuwa ndo huyo huyo. Akasema ehe, kwa hiyo vipi sasa yule msichana kiukweli nimetokea kumpenda. Basi bibi Janet akatoka kwa huzuni pale na kuingia ndani, akaanza kumwashia moto KAYLA kuwa usikae karibu sana na mtu wangu ambaye anajifanyisha yule ni mtu wake, lakini ni ukweli kuwa Hilary amemkataa. Basi baada ya kumnini Sana. Makofi yakaanza pale, wakapigana makofi pale. Kwa sababu gani? Haila anatukaniwa mama yake. Haila alikataa kabisa, akarudisha kofi lake. Haya pale sasa movie yetu bwana inaendelea katika kipande cha pili, kina sehemu inayofuata, na kumbuka bonyeza alama cha kusubscribe ili mwanafamilia channel hii.
Najaribu.